Social media kwanza imekuwa ni platform ya mimi kuweza kuhifadhi kazi zangu. Ni sehemu nzuri ambayo mtu unaweza kuhifadhi kazi zako kwa urahisi, na pia inakuwa ni platform ya wewe si tu kuhifadhi bali pia kusambaza. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nimenufaika na social media kwa kuhifadhi kazi zangu, nimenufaika na social media kwa kuweza kupata kutambulika, kupata utambulisho katika jamii kwamba mimi ni nani, mimi nafanya nini kupitia mitandao ya kijamii.
Nimetumia social media kwa kiwango kikubwa katika kujifunza graphics. Kwa kiwango kikubwa nimejifunza graphics kupitia YouTube. Nimeona video nyingi sana, nimejifunza kupitia zile video. Pia kwenye swala la animation ni hivyo hivyo. Nimetumia YouTube kwa kiwango kikubwa mpaka sasa na uwezo wa kufanya animation.
Social media ilianza kunilipa pindi nilipoanza kufanya biashara, maana biashara nilianza kufanya officially nilipokuwa first year, lakini kwa muda ule ilikuwa hainilipi sana, ila baada kama ya mwaka mmoja ndipo second year, baada ya kufanya promotions huku kwenye Instagram, mambo ya sponsorship, ndipo kidogo social media ilipoanza kunilipa kwa kiasi kikubwa kidogo, ila kwa sasa kidogo inanilipa sana, maana sometime naweza nikapata hata milioni kwa mwezi kupitia social media.
Mimi sana sana ni WhatsApp, kwa sababu WhatsApp nina namba nyingi zaidi hata za Instagram, za followers wangu wa Instagram. Kwa hiyo ninavyoposti picha inanisaidia kupata wateja.
Kwa ufupi, kuanzisha online TV ama hizi biashara za mtandao hazihitaji gharama kubwa. Tunashuhudia watu wanaweka mabando ama tunaita MBs, watu wanaweka zaidi ya MB, anatumia shilingi 3,000 kwa siku, lakini hiyo 3,000 inaweza kukuingizia zaidi ya 20,000 kwa siku moja, shilingi 3,000. YouTube sasa hivi ndio mtandao unaoongoza kulipa Tanzania kwa hizi platform za mtandao. YouTube inalipa sana. Vigezo ni vichache tu, ufikishe subscribers ama wale wafuatiliaji wako, wale wafuasi kama 1,000, ufikishe masaa yale watazamaji kama 4,000, sio mengi. Ni wewe tu kuweka bando lako, kuweka maudhui ambayo kule wanaangalia pia masuala wanasema kimazingira, ina athari gani kimazingira, kwamba usije ukaweka zile video ambazo ni hash kwa mtu, labda mtoto akitazama maudhui yako atakuwa ni mabaya. Kwa ukiweka mazuri ndio hivyo unapata ile chance ya kuonekana zaidi. Unavyoonekana zaidi ndio unalipwa hela nyingi zaidi.
Social media ni sehemu nzuri, lakini pia social media ni sehemu mbaya. So inabidi tuwe makini kuanzia taarifa tunazosambaza, taarifa tunazopokea, tuweze kuzichuja. Chuja taarifa unazotaka kushare na watu wengine, usiweke kila kitu katika social media, nimeamka asubuhi, nimekula, nimefanya nini. It depends, wapo kuna ambao wanafanya hizo reality show. Ni platform nzuri, lakini kama ni sehemu ambayo kuna taarifa kila mtu ana access nayo ya kuposti chochote anachojisikia. Kwa hiyo ina maana ni sehemu ambayo ina vitu vingi vizuri na ina vitu vingi ambavyo sio vizuri.
Watumie social media kwa vipaji walizonavyo au kazi walizonazo, biashara walizonazo, watumie. Inasaidia sana, inalipa.